Mtazamaji wa KIDANISTARS, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo serikali ya Tanzania imetoa siku 9 kuanzia leo Jumatano kwa wadau wa soka kutoa maoni yao juu ya idadi ya wanasoka wa kigeni kwenye klabu za Tanzania. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe hivi karibuni alilitaka Baraza la Michezo Tanzania BMT kuandaa mwongozo utakaotumiwa na wadau wa michezo kutoa maoni juu ya idadi ya wanasoka wa kigeni wanaopaswa kusajiliwa na kila timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. BMT imeeleza kuanza kupokea maoni hayo leo na zoezi hilo litafungwa Mei 20 mwaka huu. Afisa habari wa BMT Najaha Bakari amesema kutokana na janga la CORONA hawataweza kufanya midaharo ya wadau wa michezo, hivyo watapokea maoni hayo kupitia mitandao ya Baraza la Michezo pekee. Na mnukuu anasema zoezi la kupokea maoni litafungwa Mei 20. Maoni yatapokelewa kupitia tovuti ya baraza, akaunti ya Facebook na Instagram sanjari na kwenye barua pepe ya BMT, amesema Najaha Bakari. Mpaka sasa klabu zinaruhusiwa kusajili wanasoka 10 wa kigeni, huku klabu za Simba na Yanga na Azam ndizo zikionekana kufikisha idadi hiyo kwenye usajili wake. Mtazamaji wa KIDANISTARS, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KIDANISTARS.